Programu inayoharibu mifumo ya kompyuta inayoaminika kutoka Uchina inalenga kompyuta na vifaa vingine vya kampuni ya Apple. Kampuni ya usalama Palo Alto Networks inasema kuwa programu hiyo inayojiita Waluka ina uwezo wa kupata habari za kibinafsi na imeenea kwa kutumia programu za Apple zinazopatikana katika hifadhi za programu. Wadadisi wamesema kuwa wanaotumia vifaa vya Apple wanafaa kutumia hifadhi za programu rasmi. Wasiwasi umeibuka Marekani kufuatia uzinduzi wa risasi iliyotengenezwa hasa kutumika kwa bunduki iliyochapishwa kwa 3D. Uzinduzi huo unakaribia kukamilisha ubunifu wa risasi bandia za plastiki kutumika. Mamlaka ya polisi kote duniani imeonya kuwa wale watakaojaribu kutumia bunduki hizo zilizochapishwa na risasi za kawaida wanakabiliwa na tishio la mlipuko. Mtaalamu wa kiufundi Michael Cramling amesisitiza kuwa risasi yake itafanya bunduki hizo za 3D kutumika kwa usalama zaidi bila kumdhuru mtumizi. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Australia limeanza upimaji wa chombo cha uchunguzaji kusaidia kutafuta mishipa ya damu katika watoaji damu. Hemoglobin ambayo haina hewa inanyonya mwangaza kutoka kwa kifaa kilicho na miale miekundu ya jua ili kuifanya mishipa iwe na rangi ya kijani kibichi. Utafiti huo utachunguza kama uwezo wa kupata mishipa iliyojificha utapunguza uoga na kuongeza kiwango cha watu wanaorudi kutoa damu kwa mara nyingine. Mfano wa kipaza sauti cha sikio kinachowazungumzia vipofu kimezinduliwa na kampuni ya Microsoft. Mfumo wake unatoa maelezo kwa kutumia data kutoka kwa dirisha la simu na maelezo ya habari kuhusu eneo fulani la mji. Kipaza sauti hicho kinamwelezea kipofu iwapo anatafuta njia sawa, mbali na kumsaidia kujua kitu kilicho kando yake.